Akae. Mgeni yule pale anakuja. Mgeni moja kwa moja atapelekwa chuoni kwa ajili ya kuweka jiwe la msingi, lakini pamoja na kukagua jengo. Mgeni amekwisha fika huyo hapo. Naomba sana utulivu, naomba sana utulivu. Mbele ya meza sitaki mtu. Naomba watoto mwa control. Mgeni atapelekwa moja kwa moja kuweka jiwe la msingi na watamkaguza lile jengo. Jamani, naomba haya, mgeni amekwisha fika. Mashallah, mashallah, mgeni tayari amekwisha fika. Mgeni rasmi tayari ameingia, na wanafunzi pamoja na uongozi wanampeleka moja kwa moja kwenda kufanya shughuli ambayo tulitarajia, shughuli ya uwekaji wa jiwe la msingi. Makofi, makofi! Tayari mgeni rasmi amekwisha kuweka jiwe la msingi. Makofi tena, makofi kwa mgeni. Haya basi, tayari tunaona mgeni rasmi amekwisha weka jiwe la msingi, anapata maelezo na kukagua jengo. Basi tumsubiri.
Nshaiona, nshaiona, nshaiona.
Jengo. Ratiba yetu tutaanza moja kwa moja kwa amiri kutukaribisha wageni sote tuliohudhuria, kwani hatuwezi kufanya kitu chochote bila ya ukaribisho wa mwenyeji. Baada ya ukaribisho huo, tutamkaribisha mwanafunzi kutusomea matayasara min alquran, kisomo cha Qurani tukufu kwa ajili ya kufungua shughuli yetu. Na baada ya kisomo hicho, tutaanza na wanafunzi watakaotusomea nashid ambayo itaakisi na kitu ambacho kinapigiwa kelele kila uchao, nashidi inayozungumzia masuala ya ubakaji na udhalilishaji. Lakini baada ya hapo tutawakaribisha tena wanafunzi kuja kutusomea ngonjera ambayo ina ujumbe maridhawa kwa siku ya leo. Baada ya ngonjera hiyo utafuata utenzi, nao pia utasomwa na wanafunzi. Baada ya utenzi tutamkaribisha mwanafunzi aliyeandaliwa ili aweze kutusomea risala ambayo mgeni rasmi itamuhusu hii. Lakini baada ya risala hiyo Tutawakaribisha watoto pendwa ambao wameandaliwa kwa ajili ya kuzikonga nyoyo za wazazi na walezi na sote tuliohudhuria. Watacheza kile kinara. Baada ya kinara, naambiwa hapa patakuwa igizo fupi, na baada ya igizo tutamkaribisha mgeni ambaye ameandaliwa kwa ajili ya kumkaribisha mgeni rasmi. Na baada ya ukaribisho tutamwachia mgeni rasmi aseme, atoe nasaha pamoja na kusema yale yote aliyoyapanga kuja kusema kwetu siku ya leo. Baada ya nasaha za mgeni rasmi, tutamaliza shughuli yetu kwa kumkaribisha tena mwalimu ili aje atusomee dua. Sallallahu ala
Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Ama tunabudi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za kheri mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kweli nisiarefushe mambo kwa sababu tuna shughuli kubwa sana. Nilichotakiwa mimi ni kuwakaribisha wageni waalikwa wote, na nikizingatia kwamba tuna wageni wa hapa kwetu Zanzibar, hapa Nungwi mjini na sehemu nyingi kadhalika, lakini tuna wageni kutoka Tanzania bara, Dar es Salaam, Mtwara na sehemu nyingine tofauti kabisa. Kwa hiyo kubwa ni kualikeni na kukukaribisheni. Kwa hivyo mkaribike wageni wetu inshallah. La kwangu ni hilo, kuwakaribisha. Tayari tuko tayari inshallah tuwe.
Habibi Sayyidina Muhammad. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwakilishi wa makamu wa kwanza wa rais Mheshimiwa Hassan Jamiir, waheshimiwa meza kubwa pamoja na waheshimiwa walimu na kina mama, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwanza kabisa tunaomba utulivu. Walimu wa madrasa tunaomba sasa hivi ni muda wa utulivu, unahitajika utulivu wa hali ya juu sana, kwa sababu kama tunataka kumkaribisha mgeni rasmi, kwanza tutulie. Bila hivyo mgeni rasmi hatumkaribishi. Mimi siwezi kumkaribisha mgeni rasmi mpaka nione pana utulivu. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nimetakiwa nikukaribishe, lakini kabla ya kukaribisha ilikuwa nipate muda kusema, lakini huu muda wa alasiri ushafika, nitapunguza kidogo. Mheshimiwa mgeni rasmi, mbele yako umeona mengi mambo ambayo kwetu tumejifunza, lakini yanahitaji mbele yako tupate ufafanuzi ya kuweza kutufahamisha, tufahamishe, ya kuweza kutunasi, utunasihi. Lakini kwa upande wangu nitoe shukurani tu kwa uwepo wako, kuacha yako na kuweza kuona jukumu hili ni muhimu kuliko mengine kwa wakati huu. Mwenyezi Mungu akubariki inshallah. Lakini vile vile tutambue jitihada ambazo za Madrasa Naamati zinatekelezwa kutokana na majukumu Majukumu mazito mazito, mimi nikiwa kama ni mwenyekiti katika makamati ya maadili ya Dufu, nipate kuisemea hii madrasa. Mheshimiwa mgeni rasmi, hii ni madrasa ambayo sisi kamati ya maadili tunaitumia sana katika sherehe za serikali, hasa katika upande wa kaskazini. Kwa hiyo hayo tunaeleza kwako ili uone umuhimu wa hii madrasa katika majukumu ambayo pia sehemu ya serikali tunaitegemea hii madrasa. Mwenyezi Mungu aiwafikishe hii madrasa wanafunzi pamoja na walimu wao inshallah. Kwa vile muda hakuna, nije katika tukio tu kwamba nikukaribishe mheshimiwa, uje uzungumze yale ambayo ulioyaona, lakini vile vile tupate nasaha zako kwa muda huu wa alasiri. Kwa hayo machache inshallah, mheshimiwa, karibu sana inshallah. Tafadhali.
Yote napenda nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumtakia rehma kiongozi wetu huyu. Kina mama, naomba utulivu wenu. Wanafunzi wametulia, kina mama nyuma, naomba utulivu wenu. Naomba nizungumze machache sana kwa niaba ya makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar na mengine machache kwa niaba yangu mwenyewe, kwa sababu wanasema hapa nyumbani, na kama nyumbani basi alhamdulillah, tumshukuru ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini la kwanza kabisa, nilipokuwa nimekaa hapa nikavuta miaka kadhaa iliyopita, mji huu, kiambo hiki, nikakumbuka Ameali, Kombo Ali, Hamisi Haji, Silima Haji, Sheikh Kishiwa, Biugali, mama yake Biugali, Mama Kombo Juma na wengineo wengi. Nikawa najiuliza, hawa wazee hawa kina marehemu Baba Pondi, hiki ndo kiambo chao kimerithiwa na nani? Manake sisi tunaondoka, vyambo vyetu vinarithiwa na nani? Leo mtaa wote huu, utukufu wa kiambo chetu ni madrasa yetu. Siku ikiondoka madrasa, utukufu wetu na baraka za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zitapungua sana. Sasa nikawa najiuliza, hivi na kitengo tunawaombea dua wale Mafatma, hivi wale Biugali tunawaombea dua? Hivi Kaa Musa, Mzee Hamisi Haji tunamwombea dua? Makombo Juma tunaombea dua? Kwa sababu kitu pekee ambacho sisi kwetu kitakuwa faida ni sisi kuwa tumekuwa wema, na kwa kila tutakalokuwa tunalikanyaga tunalifanya, wao wanafungu kwa sababu ya malezi mema. Nilipoingia mahali hapa nyuma, nikamwona dada na mtumwa yule pale, nikawa nafikiria kwa kila ngazi ambayo mimi naenda, Na kwa kila ambapo ninakanyaga, na mtumwa amechangia maendeleo ya mimi kuwa binadamu. Kwa hiyo sisi walimu wetu na wazazi wetu wamechangia sana kutufanya sisi kuwa binadamu, na sisi lazima tuwatengeneze watoto wetu kuwa binadamu. Mwenyezi Mungu tumuombeni kwa mnasaba huu sasa, ay yaghfira lahum dhunub wa ay yatajawaz anhum sayiatihim wa yufassihu lahum alqubur. Mwenyezi Mungu, wazazi wetu katika mtaa wetu wote tuliowataja na tusiowataja, kwa sababu ni wengi. Moja, awasamehe madhambi yao. Mbili, ayabadilishe madhambi yao kuwa mema yao. Na jambo la tatu, ayakunjue makaburi yao yawe na nafasi ya kuvuta pumzi, tukawaone wazee wetu katika pepo zetu. Kazi hii lazima tuifanye ya kuwakumbuka wazazi wetu. Kwa hiyo kwenye minasaba kama hii, chukueni nafasi ya kuwakumbuka hao niliowataja na nisiowataja, lakini wamechangia kutuandaa sisi na kuusababisha mtaa wetu huu kuwa na nuru ya elimu. Ndugu zangu, nilipenda sana kazi hii aifanye mwenyewe makamu wa kwanza wa rais. Taarifa ilifika ofisini kwa mkono wangu, tukaijadili, tukatizama na mazingira yalokuwepo ya majukumu ya kiserikali. Pamoja na yote, leo sikuwa mie, leo ilikuwa makamu wa kwanza wa rais ndio aje hapa. Tulipoona nafasi yake itakuwa ndogo, tukataka aje katibu mkuu wizara ya nchi, afisi ya makamu wa kwanza wa rais. Na tukagundua kwamba leo ni siku ya makatibu wote wa serikali, wote wana kikao chao cha serikali. Sasa ukikosa mafuta, maji, kwa hiyo mimi hata uzuri wa hii shughuli si itakuwaje, manake na ni kwetu. Lakini nimshukuru Mwenyezi Mungu, nataka niwahakikishie kitu kimoja nitaenda kukifanya, kama nitakubaliwa, kama sitokubaliwa tena, tuombeni uhai na uzima. Siku kama ya leo mwakani, ikiwa makamu yuko salama, hajaumwa, hana maradhi, nataka kuanzia sasa ratiba zake za mwakani zisome siku ya leo kwamba ana safari ya Mungu. Takbir. Nataka aje awaone kwa macho, aione juhudi yetu na kazi yetu tunayoifanya. Kwa hiyo sitaki kuijibu risala ilichosema, lakini nataka kwenda kutia nguvu insha Allah makamu wa kwanza wa rais mwakani siku kama leo apange yote anayopanga, lakini siku ya leo asiitie ratiba zaidi ya Mungu. Hili inshallah nitaenda kulisema. Ndugu zangu wazazi, ndugu zangu walimu, tumefunzwa hapa na watoto wetu. Dunia hii wanaoisimulia watoto ndiyo iliyosababisha kuletwa kwa Nabii Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dunia ya wakati ule ilikuwa wanachukuliwa akina mama wazuri wamejipamba, halafu hawavalishwi nguo, wanakwenda kuizunguruka Alkaaba wakiwa uchi, mabwana wanaume wakikaa pembeni wanachagua. Inna lillahi. Ndio maana Mwenyezi Mungu akatuambia wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, tumempeleka Nabii Allah Muhammad ili akafute huu uchafu uliokuweko. Na katika mafundisho yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaqi, nimetumwa kwenda kutengeneza tabia, kwenda kukamilisha tabia. Watu kwenda uchi si tabia, watu kuzaa kabla ya kuolewa si tabia, watu kukaa wakafanya pombe maisha si tabia. Leo watoto sisi tunawazaa na tunawaingiza kwenye mashimo ya vyoo. Wamewabebea mimba lakini wanawatumbukiza katika vyoo. Qala Allahu Ta'ala, wa idhal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Wanawabebea mimba lakini wanaenda kuwatupa katika vyoo. Hii ndio sababu akaletwa Nabii Allahi Muhammad. Siombi dua, sipendi mtoto azae kabla ya kuolewa, lakini ikitokea mtoto wetu amebeba mimba kabla ya kuolewa, naomba tushirikiane tusitoe mimba. Kama ni aibu, na mimi nitaingia katika aibu na nitamtetea mtoto huyo mpaka asimame kuwa binadamu, kwa sababu hana dhambi. Tusiwasaidie watoto wetu kwenda kuzifinya mimba wakazivuruga na madaktari wakasababisha madhambi mara mbili. Dhambi moja tumebeba mtoto kabla hatujaolewa, dhambi la pili la kumuua mtoto. Mwanamwali yoyote atakayefukuzwa kwao kwa sababu kabeba mimba, sitaki mbebe mimba, sitaki muende huko, tutamtetea. Mtoto yoyote atakayezaliwa nje ya ndoa tutamtetea kwa sababu ni binadamu, hana dhambi yoyote. Tumezungumza udhalilishaji hapa. Jamani, udhalilishaji kwa kadri ninavyoelewa mimi, huu mchezo uliochezwa hapa na ni mzuri, ni aina moja ya matendo ya udhalilishaji ya Mzee Shomari. Mzee Shomari mbaya. Tunafahamu Mzee Shomari mbaya, lakini sio yule jamaa msimu mkampiga mawe. Udhalilishaji ni kufanya jambo au kuacha kufanya jambo, ndio udhalilishaji. Ukifanya jambo litakalomdhuru mtoto ni udhalilishaji. Ukiacha kufanya jambo litakalomlinda mtoto ni udhalilishaji. Udhalilishaji ni kufanya jambo litakalomdhuru mtoto, maisha yake, akili yake na mwili wake. Lakini udhalilishaji ni kutokufanya jambo la kumlinda mwanao. Saa 4 za usiku anazurura tena mdogo, anapita huku na kule, akikutana na watu wanamdhuru, na wewe hukumtafuta magharibi kwenda kukaa karibu na mtu anawasha moto, cheche zitampata. Lakini mtoto wako akiwa na rafiki mwema ni sawa sawa na muuza uturi, ima atanunua, ima atapata harufu nzuri, kwa sababu muuza uturi lazima akunukishe kidogo. Marafiki wa watoto wetu wabaya. Watoto lazima tuwatafutie marafiki wanaoendana na wao msikitini, madrasa, shule na kucheza kidogo. Lazima wacheze kidogo, wapumzike kidogo. Watoto wanatumia muda mwingi hawapumziki hawa. Mimi nikitembea humu mitaani na waona watoto saa 4, saa 5, najiuliza mtoto anapumzika saa ngapi? Kwa umri wao hawa, kulala kwao ndio haki yao ya msingi zaidi baada ya kutoka madrasa, msikitini na shuleni. Nikikuta mtoto huyu anaangalia televisheni mpaka saa 4 za usiku, umemdhalilisha. Umemdhalilisha kwa sababu muda wake ulikuwa wa kupumzika. Wewe umemuacha aangalie majambo ambayo kesho skuli, kesho madrasa, akili yake haitakuwa na uwezo wa kusoma. Kwa hiyo niwaombe wazazi wenzangu, tuwalinde kwa kuhakikishia kwamba hawa wanakuwa na wakati wa mapumziko, wanakuwa na wakati wa kusoma, wanakuwa na wakati wa kusali, na tukiwaadabisha adabu njema. Na kitengo nikwambie, watoto wawili Mabanati, watoto wawili tu. Sasa kutenda tafuta katika wale wavyao, kama wa matokeo wawili tu, ukawalea kwa adabu njema mpaka ukawapa waume, swali swala tano na Ramadhani itakapokuja wakakuingiza katika pepo. Kila atakayemlea mtoto wa kike wa kwanza na wa pili, akawaadabisha, akawaozesha wakiwa salama, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ana wa huwa kahataini fil janna, mimi na yeye tutakuwa kama hivi kwenye pepo ya Mwenyezi Mungu. Kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa pepo ya juu kidogo, wewe uko chini jirani yake unanukia harfu za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo hamjebu watu wa Mungu, hiyo hamjebu kwenda kuwa jirani na Mtume, hamjebu. Naomba tusaidiane katika malezi. Tukisaidiana tutaenda vizuri. Udhalilishaji leo umekuwa tatizo kubwa sana, na ndio limeelezwa jambo hilo. Jambo la pili au la tatu, nilikuwa na tafakari watoto wale walokuja kwenye ngonjera na watoto walokuja kwenye kinara na mfano wa wale. Mwenyezi Mungu amewapa vipawa. Mwenyezi Mungu amewaruzuku nini? Vipawa, akili. Kilichosalia daktari, tunatakiwa tumuandae kuwa daktari, polisi tumuandae kuwa polisi. Mzee Shomari atakuwa imamu, hatakuwa mbakaji. Sawa, Mzee Shomari atakuwa imamu yeye. Kwa hiyo nataka niseme walimu na waandaaji wa igizo, tuangalie vitu gani tutaingiza kwenye igizo letu, halafu tutafute mahali salama tulirekodi, tuwauzie wengine. Tutakuwa tumeeneza elimu mahali pakubwa duniani. Sisi tunaelewana? Kwanza kinara, nakuja kwenye kinara. Mimi huwa natembea mahali wengine naonyeshwa kinara, nikawa najiuliza, kwani kule Nungwi kwa kinara, lakini leo ni Majachona. Kwa hiyo ule wivu wa kutizama mbali sasa nitaupunguza, natizama kinara cha huku sasa. Tumefahamiana? Kuna akili ya watoto wetu kuwa madaktari wakubwa, kuna akili ya watoto wetu kuwa askari wazuri, kuna makili. Sasa akili hizi sasa naomba tusaidiane, nyinyi na walimu na mimi kama mzazi, tuone tunaendaje. Nakuja kwenye swala la ujenzi. Risala naipeleka kama mlivyoisema. Ujenzi huu umeanza na unaendelea. Cha kwanza ninachoomba, vipimo vilivyowekwa na mafundi viwe vimeandikwa na nyaraka zake ziwepo, kwa sababu huko mbeleni atatokea mtu atusaidie, atataka kujua mlianzia na saruji ngapi, sijui nini, kokoto zilikuwaje, mchanga ulikuwaje. Vinginevyo atakuja injinia wa serikali atasema hatuwezi kulinyanyua kwa sababu vipimo vimekosewa. Kwa hiyo nakuombeni walimu na uongozi, vipimo kama hatujaviandaa tuviandae, tuviweke, na aloviandaa viandikwe uzuri. Mimi sina wasiwasi kwa sababu si kazi yetu sisi kuyafanya haya, ni kazi yake Mwenyezi Mungu kuyatia baraka baada ya sisi kuwa na nia njema. Tukesha kuwa tumeshikamana vizuri, tunaelewana, hamna magomvi madrasa, wajenzi na kuwapieni kwa Mwenyezi Mungu watakuja. Mimi sina wasiwasi, sina wasiwasi, kwa sababu Mwenyezi Mungu kasema anzeni, nitaingiza nguvu zangu. Na sisi faida azamtu fatawakkal ala Allah, tushaazimia, tunategemea kwa nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi billahi alaikum, ama leo ama kesho ama kesho kutwa ama miaka miwili ama mitatu, watakuja watu wataijenga madrasa. Lakini msigombane, msizozane walimu, msitukanane, muishi mkiwa kitu kimoja. Wazazi mnapoitwa njoni, baraka zitakuja tu hapa.
Kuna msikiti mimi kule ninakoishi mjini tumenunua kiwanja kwa shilingi 22 milioni, lakini hatukuwa hata na shilingi moja. Lakini kila wakati nasisitiza umoja, mshikamano na nia njema. Ametokea mtu ametukopesha, tumelipa pesa zote, kiwanja kishakuwa cha kwetu. Juzi kaja mtu ametoa milioni 10, anasema futeni deni. Kwa hiyo tunadaiwa 12 milioni, zile 10 tushazilipa. Kinachotusaidia umoja wetu, mshikamano wetu na ikhlasi yetu. Ninaamini wallahi billahi alaikum, chuo kitajengwa, kitaenda, lakini mshikamano wetu, tupendane, tushikamane, tuwe wamoja. Kwa hiyo kwenye ujenzi huko, chengine kwenye ujenzi nadhani tutakutana, kamati naomba inialike tuje tubadilishane mawazo yanayohusu sisi wenyewe kwanza, na mahali pa kupenya na mbali na pale na fikra. Risala itaenda serikalini huko kwa makamu wa kwanza, lakini mtu kwao, au mtu kwao, mnanifahamu? Nikisema mtu kwao mnanifahamu? Haya, mie ndo hapa, si pengine. Nyie hamwiji, lakini mmenijua hapa bro, si kuna mjikati mnakotazama nyie. Bibi ni ugali. Sawa. Bibi ugali kaishi na Bibi Kaziga. Ile nyumba mnayomwambia Muhammad Hamisi ilikuwa ya Kiringi Hamisi ndo mie. Si mnafahamu? Lakini mkaliwa geni limapita, mimi si mgeni kwetu hapa. Kwa hiyo nasema hayo, niombe swala la uendeshaji wa madrasa, walimu, maji, walimu tunawatunzaje? Ni wana fikra zinazoangaza mbali kidogo kuliko za karibu. Wazee wa mtaa wetu, kama kuna maeneo tumebakisha ya ardhi, naomba wajitokeze wazazi, naomba wajitokeze watu wa Uchejuwa, watu wa huku au mjikati wa mahali pengine, lakini kwa madrasa hii watugaie ardhi. Ardhi hiyo wataiweka wakfu kwa ajili ya wazazi wao na wao wakifa. Sisi tutaienda kuiendeleza hiyo ardhi kwa ajili ya madrasa hii, na hii mbeleni baada ya sisi kufa haihitaji pesa za mtu kuiendesha, itaendeshwa na hiyo nyumba tutakayojenga huko kwenye ardhi mtakayotupatia. Mnanifahamu? Madrasa tunataka kuijengea nyumba ya wakfu. Nyumba hiyo itapangishwa na itajengwa kwa kisasa na kwa pesa nyingi. Nakwambieni hivyo. Tutakodisha kwa dola. Mnanifahamu? Tukishakodisha kwa dola, tukapata dola 6,000 kwa mwaka, madrasa ishaenda hii. Kazi kwenu mtupatie ardhi. Tupatieni ardhi, sisi tunashirikiana na walimu, tutaenda kuijenga nyumba. Nyumba hiyo itakuwa nyumba ya nini? Uendeshaji wa madrasa yetu. Fedha tutakazozipata kutokana na nyumba hiyo zitalipa mishahara, zitaleta maji, zitaleta umeme. Na nyinyi mtakuwa mmetanguliza kwa Mwenyezi Mungu sadaqatun jaria yenye kuendelea. Kwa hiyo kwenu wazazi, natoa changamoto, kama kuna kipande cha ardhi wagaieni watu wa madrasa, wapeni watu wa madrasa, pahali tu pa kuingia nyumba. Tutakuja kukaa hapa tuone tunaijenga vipi ili tujenge wakfu wa nyumba hii. Mimi kwa kweli mwalimu, mimi kwa kweli kwa watu wa Nungwi sina cha kuwalipa, na ndio maana asubuhi na jioni nazungumza na watu wa Nungwi. Nasema tena kama nilivyosema juzi, mimi nisingekuwa binadamu leo hii, niko binadamu kwa sababu wamenilea hawa. Sisi tunafahamiana? Hawa wamefanya nini? Wamenilea. Na hasa mtaa huu, kwa sababu skuli ilikuwa huku na madrasa ilikuwa ya Mwalimu Mati mabanda ya skuli, au mshasahau? Hebu dakitengu kumbuka. Ndugu yangu marehemu, Mungu Haji. Tukitoka madrasa kananipitisha kwa shangazi hapa, tunakunywa maji alafu ndo naelekea mjikati au kwa Bi Mwajuma Jabiri. Sasa watu walokulea namna hiyo wakakufanya binadamu, utawalipa nini? Unashakuwalipa. Mtume Hamisi yule pale, Kidawa Hamisi yule pale, wamenilea, nimelelewa na watu wengi. Kwa hiyo la Nungwi asubuhi ama jioni, mimi hilo siliachi. Unanielewa? Hapa kwetu, na mimi popote utakaponipeleka hapa sipaachi kwetu. Ningependa sote tuipende Nungwi yetu, sote tuipende Nungwi. Natamani siku moja tuje tukae tuzungumze, tutawasaidiaje hasa hawa wari hawa. Haitoshi wari wetu kwenda urawe jua na kuja uchwe jua, lazima tuwatafutie kitu cha kufanya. Anatembea madrasani aje ashauriane na wazazi. Natamani mtoto wako wa miaka 18 anasubiri kuolewa, 19, tumshughulishe kwa shughuli ya mkono wake itakayomrejeshea kitu. Hata akiolewa kule anakoenda ana kitu cha kufanya, akibakia nyumbani ana kitu cha kufanya. Lakini leo watoto wali kwenda urawe jua na uchwe jua na jioni ndio wanatumbukia kwenye hayo tusiyoyapenda, kwa sababu wanadanganywa. Kwa hiyo naomba tusaidiane, tupangane na madrasa. Naiomba isiangalie tu watoto walioko ndani ya madrasa, ishauri wazazi namna bora ya kuwalea mabanati wetu hapa, hasa watoto wanawari. Mie bado na kiu nanyi sana katika kukuona tunawalea, tunawaendeleza. Bado nahisi nina kiu sana, hata kama nitampata mwari mmoja tu nikimlea akawa binadamu kikweli kweli. Ngoja nikwambieni, maana leo mmeniita nyumbani, wazazi wangu mmeenda kutembea, nakutana na fursa nyingine nzuri nzuri. Wakati fulani naulizwa, tunataka mtoto wa kike wa Nungwi anojua mambo yafuatayo: kusoma kijuzu cha amma, kuulizwa ma ismuki, akasema ismi Saadia, ismi Halima, ismi Laila. Akaulizwa madha turidina, aseme uridu shurba, uridu kahwa, uridu daftar, uridu qalam. Akaulizwa aina uliti, umezaliwa wapi? Akasema uliditu fi Nungwi. Atapewa tiketi ya ndege, atasafiri mpaka Qatar, ataenda madrasa akasome, na akirudi hapa nyumbani ile pesa yake mbili mbili aloidunduliza inaweza ikafika 15 milioni. Nipeni basi na wadai mie, nipeni hao mabanati wenu wanaojua hivyo vitu. Nakuulizeni mama, mama mnaniona? Mama wewe mama, au mpaka nitaje mzali kikoti? Tumefahamiana eh? Tunahitaji kuwafundisha na kuwapa fursa zinazotokea. Wengine watasafiri hawa jamani nje ya nchi, wakasome, warudi hapa, waje kusaidia jamii. Lakini kama kazi kutanga na kwenda na kurudi, sina jina, inabidi nivuke sasa. Nikikanyaga tu Kilindi, wanafunzi wa kike wanaojua maismuki aina anti aina uliti wako wengi kweli kweli. Nasema uongo jamani? Sina haja ya kusema uongo. Kwa hiyo nakupeni changamoto hiyo, mtambue. Tunapozungumza, una lako jambo linahusu malezi ya watoto, yanaleta shida, Naomba msichoke kutuita, tutakuja nyumbani, tutashauri sana na inshallah Mwenyezi Mungu atatusaidia. Niwashukuru sana na Mwenyezi Mungu awabariki walimu, awabariki wazazi, awabariki kwenye kizazi walichokizaa, kiwe chema, kiwasaidie. Mwenyezi Mungu wazazi wetu waliotuacha kwenye mji wetu huu, wafungulie makazi yao, wajalie kwamba kila wakati tunawakumbuka na katika dua zetu, basi kwa sababu ya wazazi wetu Mwenyezi Mungu zipokee na ziende huko kwa salama. La mwisho, kuna wageni hapa wamesafiri masafa marefu. Mtu amesafiri kutoka mbali anakupenda, hawa wanatupenda. Naomba siku zenu hizi za hapa msije mkawaudhi. Tunafahamiana? Msije mkawaudhi. Wafanyieni kila la kheri. Wamekuja na neema zao, watatuachia neema zao, watarudi salama waendako, na sisi tutaukamilisha Uislamu wetu kwa kuwafanyia mema. Tuna sifa sie, hatutembele, tufungua majibu sie, hatujawa. Wageni wametoka Mtwara, muyawe mwende. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwenyezi Mungu atusaidie.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.